Ladhatul ibada, kuipata ladha katika kuyaendea maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ndugu zangu katika iman, anaweza mtu kuwa katika kazi zake ikanadiwa sala, lakini ile nidaa, ule wito hayya ala salah, hayya ala alfalah, akahisi kama vile ni jambo ambalo limekuja kumkatisha na mambo yake muhimu. Anaona tabu, anaona dhiki, lakini atajikusanya kusanya hivyo, atajitahidi tahidi, anakuja msikitini. Akiingia msikitini, fakaannahu fi hujratin dayiqatin, anakuwa ndani ya msikiti kana kwamba yuko pahala pafinyu, anapata tabu na dhiki. Ni sangapi itamalizika swala aweze kuondoka? Ni wangapi wangapi wanaoswali ambao la yaalamu ma yaqul, hajui anachokisema katika swala yake, lakini hajalewa huyu, hakulewa pombe, wa innama askarahu aljahl, amelewa ujinga. Kwani ni wangapi miongoni mwetu tunaingia katika swala mujarradi tu wa vitendo, hujui hapa unasema nini, hapa unasema nini, wala nafsi haikuumi kuona kwa nini hujui. Wewe unaswali tu. Aya hii ndugu zangu katika iman haiwazungumzii tu walevi wanaokunywa pombe, lakini kuna mtu analewa ujinga, lakini kuna mtu mwingine analewa alghafla, kughafilika, kujisahau, hajui anachokifanya. Lakini kuna mwingine analewa hubu dunia, analewa kuipenda dunia, dunia kwake ndiyo kila kitu. Na kuna ulevi mwingine itiba'ul hawa, mtu kalewa matamanio ya nafsi yake, haoni isipokuwa kile ambacho nafsi yake inamuelekeza. Kuna watu leo hii mziki ni sehemu ya maisha yao, bali inafika wakati mtu anapata tabu kuamini na kusadikisha kwamba mziki ni haramu. Lakini pia alghishu fil bai'i wal muamalat, utapeli, wizi, uongo katika miamala hasa ya biashara. Wewe unasali lakini mzani wako hujausilimisha. Unasali lakini unakula haramu, unaiba, unadanganya. Hata kama utabadilisha majina, ule muamala ukaupa jina lingine lolote unalojua wewe, jambo hili haliwezi kubadilisha uhakika kwamba hii ni haramu. Sasa wewe biashara zako ndio hizo za utapeli, za udanganyifu, za uongo na viapo vya uongo. Unaswali, huwezi ukapata ladha ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hauna pahala maneno ya Allah yatapenya yakaingia.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.